Yeye bora Young Africa.
Au wanamkaba sana?
Lazima watamkaba, ukishakuwa hata player lazima watakukaba tu. Sema naye pia, kwa sababu kinachompunguza nini? Kwamba tayari energy yake imefanyaje? Imeshaanza kushuka kutokana na amecheza mpira kwa muda mrefu. Ila vijana wadogo akina Albert, eh? Vijana wadogo Albert Blaza.
Kwa hivyo Selemani atacheza sana.
Sio Selemani, mimi nisema. Sio Selemani. Sio Selemani. Mimi namsifia sana Engineer Hersi. Engineer Hersi na GSM hawa wamejiandaa sisi kutunyoosha. Wamejiandaa kwa ajili ya sisi Simba tuendelee kuteseka, na kwa hali hii tutateseka sana. Yaani tutateseka mpaka tuseme, mpaka Yesu atakaporudi.
Kwa mechi mbili tu.
Safari njema huonekana asubuhi. Mwandishi,
Kwani huko kuna shida gani wakati mnashinda mechi kila mechi?
mechi ya Ngao ya Jamii wametushenta golili, na msimu uliopita ilianza hivyo hivyo, Ngao ya Jamii tukafungwa, wakachukua goli ilikuwa goli moja, wakachukua ubingwa. Na msimu tena umeanza vile vile. Mechi sisi ya kwanza tunashinda goli mbili, sawa, lakini tuna kadi nyekundu. Tunacheza tumndoo Kagera imepanda daraja. Yaani baada ya kadi nyekundu wapewe Kagera, kadi nyekundu wapewe sisi. Mechi ya jana tunacheza tunashinda, sawa, tunapewa tena kadi nyekundu, kadi nyekundu ya kizembe ambayo wallahi ningekuwa pale, niko uwanjani pale, ningeenga kumpiga makofi Jabali. Kwa sababu ameonyesha kwamba yeye sio mchezaji ambaye ni waiter player, yeye ni mchezaji mdogo, kwa sababu tayari anaongoza goli mbili, mpira anamiliki yeye. Kitendo cha kusukumwa katika mpira wa miguu ni kawaida, lakini shangaa amegeuka mtu kafanya kampiga kiwiko. Maana yake nini? Kwamba ametuonyesha kwamba yeye bado hana uwezo mkubwa katika mpira.
Kituo kinachofuata mnacheza na Singida.
Na tayari Jabali miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana, ana kadi nyekundu, lakini pia Kapombe bado hayuko vizuri bado, na pia pale katikati pale tunaenda kuingia na visiki, maana yake Singida sio mchezo, Singida sio mchezo. Tunamkosa Jabali, tuna nani sasa pale? Tunalazimisha pale aanze kama sio Mahema aende akaanze Kelvin Nashon.
Umekiona kiwango cha Zimbwe Junior ambaye nyie mashabiki wa Simba kuna kipindi mlikuwa mnamzungumza sana.
Unajua siku zote shida ni moja, ndugu mwandishi, sisi ni watani, sisi ni watani. Kama sisi ni watani, ni lazima siku zote, hatuwezi wewe jirani yetu kila kitu kusema mazuri, si umenielewa? Yule Junior, hakuna mwana soka yote katika ardhi hii ambaye anaweza kamtema mate. Anamtema mate, anamtema mate kwa sababu tu kwamba ameondoka nyumbani. Sawa, lakini huduma yake kwetu sisi ilikuwa bado iko bora mno, na kwa tunahitaji. Shida ni moja tu. Sisi shida yetu tu uongozi wetu basi, hamna shida nyingine.
Shida ni uongozi.
Basi. Basi unaona vijana wanacheza huku viongozi wanagombana. Na ndo mechi inaendelea hivyo. Wanacheza watu wanagombana. Wenzetu Yanga tunaona Engineers kila wakati yuko juu, goli nafungwa anatabasamu anashangilia. Lakini kiongozi wangu mimi sijawahi kumwona akishangilia wala akisema hapa iko sawa.
Unasema?
Engineer Hersi, rais wa Young Africa, namuona goli linafungwa goli la tatu, anashangilia, anashangilia na anaonyesha kidole, anasema kwamba amefurahishwa na performance ya klabu yake na wachezaji wake. Mimi kiongozi wangu sijawahi kumuona hata siku moja kwamba timu yake inacheza wanashinda, anainuka yafanyaje, anashangilia na kuwapa pongezi wachezaji. Tunapaswa Simba tujifunze sana, hakuna namna ya kufanya.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wasiojielewa wa Simba wanashindwa kupongeza juhudi ambazo zimefanywa na shirikisho la soka kuleta FVS, wanaponda. Unaweza kuzungumziaje juu ya hili?
Sasa ile ni iko sahihi kwa sababu hiyo iko sahihi kwa sababu lazima tuwe, maisha ni maendeleo. Hii ni maendeleo. Tuwasifie na pia bodi ya ligi pamoja na TFF. Lazima tuwape sifa zao. Sawa. Hiyo ni iwe isiwe, ni maendeleo. Kwa sababu hata hivi ndio hiyo. Huku tumeboresha kwamba kutoka kwenye jina la Kiingereza tumeweka Kiswahili, ni yale yale. Ila shida moja tu ambayo mimi nitaomba bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba wanapo refari akiitwa, anapoenda kuangalia, wanapaswa kamera za Azam zionyeshe pale kwenye kile KTV, ili mradi wanasoka wote tuone kwamba faulo kweli hii ni faulo inastahili kupewa kadi nyekundu. Basi nicho tu.
Maliza na chochote kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Kwa mashabiki wangu wa Simba, ndugu zanguni, tunapaswa tuvumilie sana, ila Yanga wamejipanga.
Yanga wamejipanga.
Umejikatia tamaa mapema?
Hapana, hapana, dalili ya mvua ni manyunyu wala sio mawingu. Yanga tayari wameonyesha kwamba wao wanataka nini. Hata wanavyocheza na pia wanacheza mpira wanasema sisi tunaenda hapa, tunaenda hapa, lengo kufika kule. Bro, ndani ya nyumba baba na mama msipoelewana, watoto na pia lazima utagawika. Yanga hawajagawika hapo. Ndio maana unaona mpira unachezwa, kila mmoja anatabasamu na furaha, kuanzia mashabiki, wachezaji, viongozi, wote ni tabasamu tu. Mimi mwanzo nilikuwa na kitambi, sasa sina kitambi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.